Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watumiaji wa kituo cha daladala cha mabasi cha Kayenze kilichopo kata ya Kisesa wilaya ya Magu chenye idadi kubwa ya magari yanayofanya usafiri wa ndani na nje ya mkoa wa Mwanza wamelalamikia kituo hicho kujaa mashimo na kukwamisha shughuli nyakati za mvua. Baadhi ya madereva na watumiaji wengine wamesema stendi hiyo inahitaji maboresho makubwa, kwani pamoja na kulipia ushuru bado hayaendani na hadhi ya kuhudumia idadi hiyo ya watu.
Lakini pia miundombinu ya stendi haijakaa sawa, hatuoni mitaro mvua ikinyesha kwa ajili ya kupitisha maji, kwa sababu kabla ya hapa palikuwa pana majaruba ya mpunga. Kwa hiyo mvua ikinyesha tunakuwa tu kama tuko majarubani, tunavua viatu kwa ajili ya kutafuta abiria na nini. Kwa hiyo ukiangalia kiafya, sidhani kama mazingira ni rafiki kiafya.
Mvua zikinyesha maji yanajaa, ina maana tunakosa hata wateja wanashindwa kuja kula chakula kwa sababu maji yanajaa na maji yenyewe hayo ni machafu. Kwa hiyo jamani, tunaomba mtuangalie stendi yetu ya Kona Kayenze.
Kwanza tuliwapa taarifa watu wanaohusika na usimamizi wa stendi pamoja na soko, kwa maana serikali iliyoko juu yetu, kuanzia ngazi ya mtendaji, serikali ya soko yenyewe, na wakawa wanalifanyia kazi kwa namna hiyo, wanaleta molamu, wanaleta hivyo mifuko wanaweka, lakini mwisho wa siku mvua ikinyesha kubwa hakuna linalofanyika.
Tuendelee na Kurasa. Uchache wa abiria katika stendi ya Mwenge jijini Dar es Salaam umetajwa kama sababu ya madereva wengi kukatisha safari bila kufika stendi, ambapo madereva hao wa safari mpya za Mwenge wameshauri mamlaka husika kuongeza safari nyingi za kuishia stendini hapo ili kuongeza idadi ya wasafiri na kuongeza mzunguko wa biashara katika eneo hilo. Mabasi zaidi ya 40 tayari yamesajiliwa kwenye ruti mpya ya kituo cha mabasi cha Mwenge. Kwa sasa ukifika katika stendi hiyo utastaajabu kuona idadi ndogo ya magari, huku ukiwa na baadhi ya malalamiko ya madereva kufupisha safari na kutoingia stendi, hasa mida ya jioni, ambapo baada ya madereva hao kuulizwa sababu ya kufanya hivyo, haya ndiyo majibu yao.
Moto wa stendi hii kwanza abiria bado hawajachanganya, yani stendi bado haijachanganya kiujumla. Na haijachanganya kwa sababu gari zinazoingia humu, mfano sisi tunaleta abiria Mbagala, tunatoa abiria Mbagala tunaleta humu, wengi wanaenda Tegeta, wengi wanaenda Bunju, na zile gari humu hazipatikani mpaka Makumbusho.
Kule kusiwe una abiria ambao wanapakilia kule njiani, yani gari nyingi ziingie ndani na abiria wenyewe waingie humu ndani, ndio hicho kinaweza kinasaidia hicho. Umeona? Kwa sababu sasa hizi abiria hamna. Ikifika jioni hapa kunakuwa kweupe. Na maana unaweza ukafika jioni ukaona gari nyingi kwamba labda haziingie humu ndani. Umeelewa? Wakija huko hamna abiria.
Nashauri kwanza daladala zifunguliwe, kwanza yani daladala zipite. Yaani daladala ndo zinaleta watu. Watu wanatoka au wanashuka au watu akishajua huku kuna daladala sehemu fulani kuna nini. Akishapanda pale, akishashuka, akiona maduka tu atajua hapa kuna bidhaa fulani nini fulani fulani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Agnes Samson, mkazi wa mtaa wa Nyantorotoro, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, ameiomba serikali na wasamaria wema kumsaidia kupata fedha ya vipimo na matibabu ya mwanaye Brighton Sylvester mwenye umri wa miaka 9 ambaye ameugua kwa muda mrefu na sasa hatembei wala kuongea, huku baba wa familia hiyo akitelekeza familia yake baada ya mtoto huyo kuanza kuugua. Mama huyo akizungumza na Kurasa amesema mtoto wake ameanza kuugua tangu mwaka 2020 licha ya familia kufanya jitihada hiyo pamoja na majirani ili kuokoa maisha yake, lakini bado haina uwezo wa kifedha wa kumpeleka mtoto huyo kwenye matibabu.
Fulani nimemzaa akiwa vizuri tu, nimekaa naye ndani ya miaka 3 yuko vizuri tu. Alipofikisha miaka 4 Bulaya akaanza kuugua, ilikuwa 2020. Baada ya hapo tukachukua jukumu tukampeleka hospitalini ya Nkumbu. Yaani nilipompeleka hospitalini akapimwa, wakaniambia kwamba malaria imepanda kichwani. Kwa hiyo malaria ikipanda kichwani inakuwa nini? Degedege. Mwanamume aliyemzalisha Bulai baada ya kupata changamoto baba yake akakimbia.
Kwa kweli ninaomba sana, mimi nimejitoa kwa kidogo nilicho nacho, nampatia uji, nampatia na matumizi madogo madogo kuhusu huyu mtoto. Lakini ninachoomba kwa Watanzania mnaoiona hii video, jamani, mhurumie huyu mtoto.
Kwa hapo alipo huyu mtoto ana miaka 9 sasa, lakini ukimwona kama vile ana miaka 4 au miaka 5. Kwa mtu yeyote atakayeguswa kulingana na alivyoona hali yake, tunaomba aweze kumsaidia.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.